Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'd. Mabaada ya watukufu wa Nadua Online TV, nikusii wewe ukiwa mgeni wa Nadua TV usubscribe, like, share pamoja na kucomment uweze kuyapata masomo mbalimbali. Ni chaneli ambayo yenye kukufundisha, kukuelimisha, lakini uweze kujisaidia wewe mwenyewe. Leo naomba nikuelekeze dua ambayo ukiifanya kwa wewe ambao uko jela ama una ndugu yako yuko mahabusu au yuko jela, uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi aweze kutoka katika kifungo iko. Nimefundisha njia nyingi za kutoa jela. Kwa mfano nilikwambia andika surati aya ya 100 katika surati Yusuf. Kisha nikakwambia uchukue ubani maka pamoja na ubani mashtaka uisomee hiyo aya, hiyo aya utaisomea surati Qadiri mara 100. Kisha nenda akaweke mlangoni kwa ile nyumba ambayo mara ya mwisho ndio alilala. Sawa sawa, eh? Mara ya mwisho ndio alilala, basi kwa zake Mwenyezi Mungu Allah atamfanyia wepesi. Lakini iko njia zingine ambazo za kufanya za visomo. Tunawezekana ukashindwa kuandika ama ukashindwa nitawekaje pale, labda ile nyumba yenyewe alipanga tu na nini, ikawa kwako mtihani. Sasa utafanyaje sasa? Chukua ubani wako mashtaka pamoja na ubani maka, mwani huo huo, sawa sawa, eh? Anza kusoma dua yako. Muda mzuri wa kusoma ni siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12. Utasoma aya hiyo hiyo ya 100, sawa sawa, eh? Aya hiyo ya 100 katika surati Yusuf. Kisha utasoma kuanzia aya ya 21 mpaka ya 24 katika surati Hashir, ni zile aya 4 za mwisho, kuanzia pale la wanzalna hadha alquran mpaka mwisho. Kisha utasoma surati Al-Hadidi kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 6. Sasa aya hizi kila moja utasoma mara ngapi? Wewe ukichukua ubani wako, nilipokuzungumza hizo ubani zote mbili, ubani maka pamoja na ubani mashtaka, kaa sehemu nzuri, ukiwa na udhu wako uliokuwa kamili, anza kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100. Mswalie Mtume, anza la ilaha illallah mara 100, msifu Mwenyezi Mungu, kisha mswalie Mtume, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallallahu alaihi wasallam mara 100 na yao. Baada ya kumaliza kusoma hizo sasa, tia Al-Fatiha yako pale, anza kusoma hii aya ya 100, isome mara 7. Aya ya hizo aya 4 za mwisho katika sura Hashiri isome mara 7. Aya ya kwanza mpaka aya ya 6 katika sura Hadidi isome mara 7. Kwa nia yako kile unasoma, unatia ubani yako pale, unaomba Mwenyezi Mungu, bwana fulani fulani yupo mahabusu, yuko jela, amefungwa kwa dhuluma, au amefungwa alikuwa juu alilotendalo, au tayari unajua ndugu yetu ameshajifunza, na Rabbi mfanyie wepesi aweze kutoka. Basi utashangaa ndio ile mtu anatoka, huyu jamaa ametoka kwa kesi ile, sijui msamaha rais, sijui nini. Kumbe watu tu wamemuomba Mwenyezi Mungu na mambo yamekwenda kuwa mazuri. So sawa, ukifanya njia hii, wallahi suma wallahi, utashangaa huyo ndugu yako kwa namna yeyote Mwenyezi Mungu atamfanyia sababu ya kuweza kutoka katika hiyo jela, hata kama alifungwa kifungo cha maisha, hata kama alifungwa miaka 30, hata kama alifungwa sijui nini na nini, Allah atamfanyia wepesi. Kama alivyomtoa Nabii Yusufu jela, basi na Mwenyezi Mungu na ndugu yako atamtoa. Hawezi kuombwa Mwenyezi Mungu jambo isipokuwa dua yako atakujibu, kwani kwa ahadi yake mwenyewe, ili asajiba lakum, ndugu yangu. Yani una njia ambazo mashehe wengi, walimu wengi wamewasaidia ndugu zao au wamewasaidia watu mbalimbali duniani na wameweza kufanikiwa na wametoka. Unaweza kusoma tu hiyo mara 7 7, utaona maajabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ndugu yako na mambo yatafunguka. Lakini kwa wale wenye kuhitaji vitabu Mwalimu Ibuka, niwaambie vitabu unaweza ukavipata kwa laki moja ukapata vitabu 8, au kimoja kimoja ukapata kwa 20,000 tu. Lakini kwa wale ambao wanataka kufahamu Funguo Halbadri, kitabu kile nimeshakiandika na kipo tayari. Lakini kitabu cha Uchawi wa Mahaba na chao kipo tayari. Mitishamba namba 2 ipo tayari. Kwa wale ambao wanahitaji vitabu mbalimbali, Safina Nzito, Funguo ya Ajabu, mambo yani una vitabu vingi ambao wewe kama nadhani katika hivi leo utakuwa unavionaona hapo, unaweza ukavipata. Mbagala za Kimu pale ndivyo vitabu hivi vinapatikana, lakini kama wewe uko mbali unaweza ukavipata kwa njia ya PDF nchi yoyote, au ukatumiwa kwa njia ya mabasi. Niwatakieni masomo mema, lakini tujiandae na masomo mengine na tuyafuatilie masomo yote yaliyokuwepo na Nadua Online TV.
Na imani walieanza kujifundisha au waliyejifundisha Nadua Online TV walau siku mbili au masomo matano sita, watakuwa wana mambo mengi wamejifundisha, siri nyingi wameshazijua. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nadhani wanaendelea kustafidi. Lakini vitabu hivi kupata, ukitaka vitabu 12 utatoa kwa 150,000 tu, kutoka kwenye 150,000 vitabu 8 mpaka vitabu 12. Ofa hiyo ni kubwa kwa wewe ambao unahitaji kujifundisha kweli na unahitaji kupata elimu mbalimbali, nadhani utakuwa unanielewa. Lakini tukumbuke ndugu yangu kuomba dua hii kwa yule aliyekuwa jela, basi afanye kama uradi wake. Kama unaweza mwambie ndugu yako, soma sura hii mara hii, soma hii, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi tu, ataweza akatoka bila shaka yoyote. Kwa wale ambao hawajajiunga katika grupu langu WhatsApp, tuma neno niunge, lakini kama bado hujasubscribe hapo, subscribe inshallah, tuwe pamoja na mimi Nadua Online TV, na mimi ni Mwalimu Libuka. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.